Naitwa Ezra Mwiti from Meru, lakini saa hii naishi hapa Mukuru kwa Njenga, Nairobi, Mukuru slums. Story yangu ilikuwa ni kuhusu vyenye nilitokanga huko ushago Meru mpaka kukuja huko Nairobi kwa slums. Kwanza tulibreak na my parent, mzazi wangu madhe, juu ya kuna msichana mwingine hapo nilikuwa nimeoa na yeye hakuwa anamtaka. Saa hapo kuna familia zingine zinaitana ngiranis, wasichana wenye hawaoleangwi. Saa hapo ndio tulibreak na yeye. So juu ya depression mi nikasema sitajiua. Nikasema hata afadhali hata nipande gari niende penye sijui. Saa ndio nilikuja huku Nairobi. So kuingia hiyo siku, juu sikuwa na mahali ya kuenda. Kwanza nilikaa hapo kwa hiyo stage ya nini, stage ya basi, nikalala hapo tu kama juu nilikuwa na miraa kwa mfuko. Nikaendelea tu kukula miraa yangu kidogo kidogo tu kama nimekaa kwa gari. Unajua Nairobi City Center watu hawalali, hata huwezi jua ni saa ngapi hivi. Mi tu saa ile nikachomoka kwa gari, nikaanza kurandaranda tu kiasi kiasi. Tu nilikuwa nafikiria tunapitana na watu wengine hapo hapo. Saa kupitana na watu hivi wengine hapo wakaniambia simama. Saa hiyo ni masaa kama ya saa 6 ama saa 7 ya usiku. Saa hapo ndio wakanini. Kushtukia hao walikuwanga ni polisi. Wakaniuliza ninafanya nini hapo usiku. Nikamwambia mimi ni mgeni hapa na sina mahali ya kukaa. Ndio nimetoka hata na Sunband Meru saa hii ndio nimeingia hapo usiku saa hii tu. Hey, wakaniambia hapana, you look like a suspect. Najua saa hiyo mtu akikula miraa, macho huwa imekondwa macho kabisa. Hai, akaniambia hapana, wewe unavuta bangi hapo usiku, unafanya nini? Nikamwambia hapana mkubwa. Akaniambia hebu toka kwa hiyo kofia, si unaona hii manywele yako hii? Leo lazima utalala Central wewe. Nikamwambia hapana mkubwa, niko na kitu. Akaniambia uko na nini? Saa hiyo nilikuwa nimebakisha 100 tu kwa mfuko. Akaniambia sisi hapa Nairobi hatuchukuangi pesa kama hiyo. Hai, nikaona hapa kimeumana. Akaniweka pingu, akanipeleka nini? Makadara polisi. Hai, nikauliza sasa shida yangu ni nini? Akaniambia hapana, nyinyi ndio mnaharibu wasichana hapo usiku. Unajua hapo walikuwa wameniambia, hapo ndio walinishtaki na nini? Kesi ya akaniambia ni loitering and prostitution. Hapo akaniambia sasa wewe mpaka nini? Makadara. Nikaenda hapo kwa nini ndani. Wakaniweka huko, after 2 weeks nikatoka. Sasa hiyo hata kuna wengine walikuwa wananikatakata nywele. Nilikuwa na nywele mingi kwa kichwa yote. Lakini hao walianza kunikatakata nywele wakiwa wananivuruta hivi asubuhi. Kama ni kuamshwa hakuna kuamshwa. Nilikuwa navuta nywele hivi inakatika. Hey, hapo nikaona hapa ni kubaya. Baada ya nini? 2 weeks hapo wakaniachilia. OCS akanipea 500 akaniambia sawa kijana, wewe ni faite, unasema ni faite, haukuwa na vitu kama hiyo. Nikamwambia hapana. Tu mimi nilikuwa na nini? Nilikuwa nimetoka Meru, nikamuelezea hiyo story hivyo tu. Sasa hapo nikachukua gari za nini? Za kwenda Pipeline huku, nilikuwa nimekaa kitambo lakini nilikuwa nimetoka huku tu. Huyu dem saa hii sina contact zake juu vyenye alikuwa tumependana. Yaani akiniacha usikii vyenye nilikwambia ati mimi nilikuwa hata nataka kujiua lakini nikaona sitaki, siwezi kujiua. Dunia ni kubwa. Kwanza hata nilikuwa napata tu ma inspirations kutoka na manyimbo za reggae hivi. Napata tu ma inspirations. Na najipa moyo tu nasema one day one time we shall meet. Ama one day one time nitapata mtu mpenzi kama huyo mwenye alikuwa amenipenda hivyo. Sasa hii kitu yenye niko nayo tu ni redio na mtungi ya kuchota maji na blanketi ya kujifunika. Hapo pengine mambo ya mattress hapana. Nimeweka curtains ndizo nalalia.